Mbele yangu ninacho kitabu kizuri kinaitwa Ijue Kweli Itokanayo na Neema ya Yesu Kristo. Kama ambavyo nimesema kwamba hii ni nafasi nzuri ya kwako kuijua kweli, basi katika kitabu hiki zipo mada kadha wa kadha ambazo nimeziandika kwa kina kabisa. Mfano, kuna sura inazungumza namna umekuwa kiumbe kipya, jinsi gani mashtaka yako yamesamehewa au yamefutwa, namna tulivyopatanishwa na Mungu, utoaji wa Agano Jipya, jinsi tunavyopaswa kumtolea Mungu katika kipindi chetu sisi cha Agano Jipya. Lakini pia katika kitabu hichi kuna namna nimeelezea kuhusu jinsi ya kutambua mafundisho ya kweli na mafundisho ya uongo. Pia nimekuelezea mamlaka ulionayo wewe mwamini, yani uliyemwamini Yesu Kristo. Kumbuka Yesu alisema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Kwa hiyo nimeelezea kwa mapana namna ambavyo unaweza ukayatumia hayo mamlaka ulionayo. Lakini pia nimeelezea kuhusiana na vita ya rohoni. Watu wengi wanaposikia vita ya rohoni wanafikiri ni kudili na mapepo peke yake, sijui hao wanasikia shetani labda na mapembe au nini, lakini kumbe kuna namna ya kuvifahamu vita vya rohoni vikoje na vinapigwanaje. Nimeelezea umuhimu wa kuwa na bidii katika kuomba. Wapo watu ambao wanaamini kwamba kwa kuwa Yesu alishafunga, Yesu alishamaliza kazi, basi hawapaswi kuomba au kufunga. No, hapa nimeelezea umuhimu, ndio kile kitu anasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Lakini pia nimejaribu kugusia pia kwa yale mambo ya ndoa. Ndoa iliyokusudiwa na Mungu ikoje? The God intended marriage ikoje? Hapo utaikuta misingi ya ndoa ya Kikristo na namna ambavyo unaweza ukafanikiwa na kuwa na ndoa yenye furaha sana. Na mwisho kabisa nimeelezea jinsi gani na kwa nini Yesu akasema mwenyewe ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Tangu baada ya nabii wa mwisho wa Agano la Kale, Yohana Mbatizaji. Baada ya hapo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ni nguvu zipi? Za kunyanyua vyuma? Hapana. Za kulima? Hapana. Nguvu za imani. Sasa humo ndani ya kitabu hichi nimeelezea jinsi ya kuwa na nguvu za rohoni na jinsi ya kutembea na hizo nguvu za rohoni. Karibu, unaweza ukajipatia kitabu hichi kwa namba ambayo tumeiweka mahali hapa, au kama una swali lolote unaweza ukatupigia simu na utakipata kitabu hiki popote pale ulipo. Mungu akubariki sana.